Hi rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Karibu katika podcast ya leo ya Doctor Rafiki ukiwa na mimi Dr. Juliet Seba, tukiongelea masuala mbalimbali ya afya. Na katika episode ya leo tunaendelea na mwendelezo wa topic yetu au mada yetu nzima ya chanjo. Wiki iliyopita tuliongelea kuhusu chanjo ni nini, lakini pia tukaongelea juu ya umuhimu wa chanjo, kwamba kwa nini watu waongelee swala la chanjo, kwa nini ulimwengu mzima uongelee swala la chanjo. Tukasema wiki hii tutaenda mbele zaidi na kuchambua, je, ni chanjo gani ambazo huwa zinatolewa hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo karibu siku ya leo tutakapoongelea ni chanjo gani, tutajua ni magonjwa gani huwa yanakingwa kutokana na hizo chanjo na ratiba ya utoaji wa chanjo hizo. Karibu sana rafiki yangu. Basi nikukumbushe tu kwamba tulisema ni muhimu kupata chanjo au kuwe na chanjo kwa sababu chanjo zinaokoa maisha. Na hii inatokana na kwamba chanjo ni dawa ambazo zinaufundisha mwili juu ya mdudu kabla yule mdudu hajaingia. Kwa hiyo zinatengeneza kinga ya mwili kabla mwili haujashambuliwa na mdudu. Kwa maana kwamba kipindi ambacho mwili unashambuliwa na mdudu, tayari una kinga ya kuweza kuilinda au kuweza kupigana na yule mdudu. Kwa hiyo chanjo zinaokoa maisha. Pia tukasema chanjo zinatengeneza kinga ya jamii ya pamoja, yani herd immunity, kwa maana kwamba watu wengi kwenye jamii husika wakiwa wamepokea chanjo, wao wana uwezo wa kuwalinda wale wachache ambao hawawezi kupewa chanjo kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu wengi kwenye hiyo jamii husika wanakuwa wamelindwa au wako na ulinzi wa ile chanjo. Basi nikujuze kwamba kwa sasa Tanzania tuna magonjwa 11 ambayo yanazuiwa kwa chanjo, hasa tukiongelea hizi chanjo za watoto, sawa? Tukiweka pamoja na ugonjwa wa corona, yanakuwa ni magonjwa 12 ambayo yanaweza kuzuiwa kwa njia ya chanjo. Na chanjo moja inaweza kutolewa ikamlinda mtu na zaidi ya ugonjwa mmoja. Na hiyo tunaiona sana kwenye mfano wa chanjo za watoto. Basi tuongelee hizi chanjo za watoto kwa kuanza. Mojawapo ya chanjo ambazo watoto huwa wanapewa inaitwa pentavalent. Na penta ni neno yenye maana tano. Yaani maana ya neno penta ni tano. Kwa maana kwamba zinamlinda mtoto dhidi ya magonjwa matano. Imagine, hii ni chanjo moja tu. Ni sindano moja tu ambayo mtoto anachomwa, lakini magonjwa matano hatarishi ambayo yalikuwa yanahatarisha afya yake, yangeweza kumletea ulemavu, yangeweza kumletea kifo. Huyu mtoto anakuwa amelindwa. Magonjwa hayo ni pepo punda, donda koo, kifaduro, homa ya ini na homa ya uti wa mgongo. Chanjo nyingine ambayo mtoto wako anapewa akiwa anaenda kwenye ile utaratibu wa chanjo ule inaitwa rota. Tunakutaga kwenye mabango kikuta imeandikwa rota. Na hii rota inamlinda mtoto wako asipate magonjwa ya kuharisha ambayo yanasababishwa na huyo mdudu anaitwa rotavirus. Na kama mnavyojua, watoto mara nyingi huwa kwa sababu ya kugusa chini na sababu mbalimbali, na kwa sababu kinga yao ya mwili bado haiko na nguvu sana, huwa mara nyingi wanaopata magonjwa ya matumbo, kuharisha hapa na pale. Kwa hiyo hii chanjo ambayo mtoto anachomwa ya rota inamkinga asipate hayo magonjwa au inapunguza kasi ya mtoto wako kupata yale magonjwa au dalili kali ambazo angeweza kupata iwapo akiwa amepata haya magonjwa ya kuharisha. Kwa hiyo ni chanjo ya muhimu sana. Na nikukumbushe kwamba Kuharisha ni kati ya magonjwa ambayo yanasababisha vifo vingi, ni kati ya magonjwa ambayo yanaongoza kwa kusababisha vifo vya watoto. Chanjo nyingine ambayo mtoto wako anapewa inaitwa PCV, na hii inamlinda dhidi ya ugonjwa wa nimonia. Na chanjo nyingine ambayo anapewa, hii sasa inakuwa ni ya tatu, hii tunayotaja inakuwa ni ya nne, inaitwa BCG. Hii inamlinda dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Na chanjo ya tano anayopewa ni chanjo ya surua na rubela. Hii na yenyewe ni chanjo moja anapewa, lakini inamlinda dhidi ya magonjwa mawili, inamlinda dhidi ya surua na dhidi ya rubela. Sawa. Na chanjo ya mwisho ambayo anapewa ni OPV. OPV ukisikia yenyewe inamlinda mtoto wako dhidi ya ugonjwa wa polio. Kwa hiyo kwa ujumla mtoto wako anapewa chanjo 6. Lakini hizi chanjo 6 tu, imagine 6 tu zinamlinda mtoto dhidi ya magonjwa 11. Uone jinsi ambavyo chanjo zinaokoa maisha. Zinamlinda kwamba asipate magonjwa, lakini iwapo atapata, asipate dalili kali ambazo zinaweza hata kupelekea kifo. Sawa? Haya. Sasa baada ya hapo basi tuongee hizi chanjo ukiwa unampeleka mtoto wako hospitalini au unapaswa kumpeleka lini. Kwa utaratibu, mama anapokuwa anatoka hospitalini huwa anapewa maelekezo, lakini pia anapewa kadi ya mtoto.